Yo, what's good my people? Bwana, ni wakati fulani hivi ambako kumechill, kumetulia sana, lakini bwana, kwenye mitandao ya kijamii still moto umekuwa ni mpera mpera, kwa sababu kila mmoja bwana amekuwa akifanya lake, na of course limeendelea kufanya pia mambo yazidi kuonekana ni mengi sana na vitu vizidi ku blow up kwa namna moja nyingine, direct vikiwa vinawahusu ma celebrity wakubwa sana ambao of course kwenye industry au kwenye game wamezidi kufanya vizuri sana kwa namna moja nyingine, na kuendelea kufanya pia mziki kuweza kuonekana wanazidi kufanya vizuri sana kwenye engo ya soko la ndani, lakini pia na soko la nje kwa namna moja nyingine. So hivi ni vitu vyote ambavyo vimekuwa vikihappen kwa namna moja nyingine na vimekuwa vikileta chachu kubwa sana kwenye industry na kuifanya industry bana izidi kuonekana kwamba imeweza kuchangamka kutoka kwenye kipindi cha way back ambako tulikuwa tunaona kwamba mziki unachukuliwa katika perception ya uhuni na vitu kaa hizo, lakini right now mziki bwana unachukuliwa kama ni industry ambayo inatengeneza pesa nyingi sana, lakini pia imeendelea kuwafanya watu wazidi kubadilisha lifestyle yao, especially tukimwona moja kati ya macelebrity wakubwa sana ambao wanafanya vizuri right now, na huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz ambaye of course ameweza kuchange kutoka kwenye low lifestyle mpaka right now yuko kwenye high lifestyle. So kuna big issue ambayo ina trend right now kwenye mitandao ya kijamii na direct ikiwa inamhusu bwana Simba au Diamond Platnumz na imelenga kwenye engo haswa ya kimahusiano. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz bwana yupo na mpenzi wake ambaye anaitwa Zuchu, so obvious wamekuwa kilol pamoja so many times, lakini pia wamekuwa wakihave fun kwa kiasi kikubwa sana, na Zuchu right now rada zake for this time around zinasoma hapa 255 baada ya kutoka Dubai aliweza kushuka kipande cha Zanzibar pale, na right now ameweza kureturn, yuko hapa 255 Bongo au so bana Dar es Salaam kwa namna moja nyingine. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz bwana, rada zake right now zimeweza kutoka hapa Tanzania 255 na kuweza kuelekea sehemu moja ambako inaitwa Como, visiwa vya Como, kipande cha Italy kule ambako huko bwana ndiko ambako gumzo kubwa sana limeweza kulipuka, na hii ni baada tu ya Diamond Platnumz bwana kuweza kuposti baadhi ya videos ambazo hizi zimeweza kuzua mzozo mkubwa sana na kumnyanyua Zuchu kipande cha TZ kuanza kurushiana maneno mazito zaidi live. Kumbuka kwamba moja kati ya sehemu ambayo wamekuwa wakireveals maisha yao kwa asilimia kubwa sana basi ni kipande cha mtandao wa Snapchat ambao kwa asilimia kubwa sana basi wamekuwa wakiweka maisha yao kuanzia siku inavyoanza mpaka siku inavyoisha. So kule ndiko ambako unaweza kupata ukweli mzito sana kuhusiana na hii issue ambayo ina trend katika mitandao ya kijamii. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz amekuwa ni moja kati ya watu ambao wameongeza chachu kubwa sana katika game, so hata amekuwa akipata cloud kubwa sana ya watu ambao wakifuatilia kitu ambacho anakifanya, lakini pia kadri anavyozidi kufuatiliwa bwana, ndivyo ambavyo hata matukio yanakuwa ni mengi sana. Lakini moja kati ya watu ambao wamekuwa na strategies ambazo ni ngumu zaidi basi ni Diamond Platnumz, ya kwamba mtu yoyote ambaye anakuwa ni nje ya familia yake ikiweza kumdiss, kumfanyia distract yoyote, basi yeye ni mtu fulani ambaye ni mbishi sana kutaka kurespond, kwa sababu anaamini yuko na upepo wake mkubwa sana. Pindi ambapo anaweza kumfanyia mtu kureply kwa namna moja nyingine, basi anaweza kampeleka mjini kwa kiasi kikubwa sana. So hata hili ambalo limeweza kuhappen bwana, limeweza kuzua mzozo mkubwa sana baina yao ambao ni wanafamilia kwa namna moja nyingine, kwa sababu limelenga kwenye engo ya kimapenzi, kwa sababu Diamond Platnumz bwana yupo kipande cha Como Italy kwenye island moja ambayo imetulia sana for the couple days, ambayo ameweza kuiandika as a caption pale kwenye video yake kwamba yupo kule kwa siku chache akiwa anazidi kuenjoy lifestyle na vitu kama hizo, lakini kuna mwanadada ambaye ameweza kuonekana akiwa na roll naye kwa namna moja nyingine, ambaye huyu amehisiwa direct kwamba ni mpenzi wake wa Diamond Platnumz kutokana na the way ambavyo walikuwa wana roll na the way ambavyo walikuwa wana link up so many times kwenye incidents fulani ambazo zilikuwa zinatokea huko kwenye island hiyo ambayo yupo Diamond Platnumz right now. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii ni issue ambayo of course imekuwa ni moja kati ya issues ambazo zina trend sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia hapa kwenye Hot Data 24 kwa sababu tuna deal na hot news, tukaona it's better kuweza kusogezea kwa sababu direct inahusu ma super giant ambao kwenye engo ya music wanazidi kufanya vizuri sana, na mapenzi yao bwana yamekuwa ni moja kati ya mapenzi yanayofuatiliwa kwa kiasi kikubwa sana. Hiyo couple yao imekuwa ikiandamwa na kufuatiliwa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ina fans ambao ni wengi zaidi wakitaka kujua kwamba end up Story yao itakuwa ni wapi? Na wengi pia haters wamekuwa wakiangalia kwamba kulingana na mwenendo ambao Diamond Platnumz amekuwa nao wa kuweza kumpiga matukio mengi sana Zuchu, basi huenda wasiweze kutoboa huu mwaka wa 2024 ambao right now bwana tuko nusu mwaka tukiwa tunaendelea kumaliza 6 months ambazo zimebakia. So hii ni issue ambayo of course kwa Diamond Platnumz amekuwa ni akifanya technically, kwa sababu ni mtu ambaye anafanya vitu vyake kistrategic kwa namna moja nyingine, yani chochote ambacho anakuwa anataka kukifanya Diamond Platnumz, basi anakuwa anatengeneza mazingira kwanza ya kimkakati kuhakikisha kwamba anatengeneza condition ambazo zitaweza ku blow up kwa namna moja nyingine. So imekuwa kama ni gumzo fulani hivi, kwa sababu wengi wameweza kuanza kuitafsiri kama ni kiki ambayo Diamond Platnumz ameweza kuitengeneza kutafuta attention fulani hivi, ambayo hii attention huenda kuna chupa ambalo linakaribia kuachiwa. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz bwana ana stock ya ngoma nyingi sana ambazo amezirekodi, lakini pia kipindi cha way back kidogo, miezi michache iliyopita, alipoweza kuingia live bwana na Rick Ross kutoka Marekani pale bwana aliweza kutease out kwamba kuna album ambayo anaikamilisha, ambayo hii album ina machupa kadhaa ambayo ni makali sana, na kwenye album bwana limeweza kutoka tu chupa moja ambalo ni Komasava, ambalo of course limeweza ku blow up na kufanya vizuri sana kwa level za international kwa namna moja nyingine, lakini pia na hapa Bongo 255 na mipaka mingine ya East Africa na vitu kaa hizo. So issue hii bwana imeonekana kama vile Diamond Platnumz amekaa kimkakati akiwa anaisuka kwa namna moja nyingine, ili ihakikishe kwamba anaporudi kwenye game basi anaachia chupa ambayo inakuwa ni heavyweight kwa namna moja nyingine, ambalo hili bwana litaenda kuendeleza pale ambapo Komasava imeishia. So ili endelee kubaki midomoni kwa watu, kwa sababu ile rank au unaweza kuzungumzia ile grafu bwana ya Komasava ya Diamond Platnumz kutrend ni kama imeanza kushuka hivi, so anatafuta trending nyingine ambayo itaweza kumfanya pia arudi kwenye peak, ili akiweza kuachia chupa basi chupa linaenda kufanya vizuri sana na kuweza kupokelewa vizuri sana kuanzia hapa 255 Bongo, lakini pia na nje ya mipaka ya 255 na kufanya mziki uendelee ku blow up kwa kiasi kikubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii ni moja kati ya bakora kali sana ambayo imeenda kumchapa kwa uchungu zaidi Zuchu na kuweza kumwachia maumivu makali, naweza nikasema ni aina fulani hivi kama mjeredi. Unajua ule mjeredi unapokuchapa na unaondoka na nyama kwa namna moja nyingine. So ndio kitu ambacho Zuchu ameweza kufanyiwa katika moyo wake na the way ambavyo anajisikia, kwa sababu amekuwa akiweka mapenzi yake mengi sana kwa Diamond Platnumz kuweza kumshow up kwamba anamkubali, kuhitaji kupata mtoto, kujenga familia na vitu kaa hizo, lakini bado Diamond Platnumz amekuwa akimchapa matukio kama hayo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload au new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.